Against the tide. I wanna forget you.
Ni siku nyingine tena ya tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018 tunapokutana katika siku mpya. Wewe siku yako imekuja vipi? Imekuja vizuri, imekuja vibaya? Kama imekuja vizuri basi tunamshukuru Mungu, kama imekuja vibaya vile vile tunamshukuru Mungu na kuomba pia iweze kuwa siku nzuri kwako, kwa sababu nachohitaji kusikia kutoka kwako ni siku nzuri tu. Siku mpya iwe nzuri zaidi kwako. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker SK Sirwa Wizi. Asante sana kwa support yako ambayo umeendelea kuionyesha tangu tuanze show hii mpya kabisa hapa SNS, ambayo kama kawaida inakuwezesha kufahamu stories za hapa na pale, za nyumbani, za duniani, ambazo zinakufanya of course uwe informed. Na kuanzia jana tumeongeza kipengele ama segment ambayo inaitwa Nondo za Nikki wa Pili, na leo kipo kama kawaida. Nikki wa Pili amezungumza nini? Nitakusomea pale mwishoni. Tuanze basi kuangalia yale yaliyojiri, na kama kawaida tunaanza nyumbani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli jana Januari 8 mwaka 2018 amemwapisha Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri wa madini na kuagiza wizara hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha kanuni za sheria mpya ya madini namba 7 ya mwaka 2017 inasainiwa ifikapo Ijumaa tarehe 12 Januari mwaka huu. Wazungu wanaita bragging rights, haki ya kujisifia. Na mimi napenda kujisifia leo kwamba huyu jamaa bwana Doto Mashaka Biteko, huyu jamaa nimesoma naye, huyu jamaa chuo kikuu St. Augustine, alikuwa anachukua education, na by the way nilikuwa nimemwacha mwaka mmoja. So nafurahi kuona kwamba mtu ambaye unajua mnapishana kwenye zile njia njia za chuoni nini, alafu then unakuja kumuona kwamba pia ni naibu waziri. So ni kitu kizuri sana kwa college mate kimuona kwamba amepata shavu kama hili. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu Doto. So Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo kwamba katika muda mfupi sana, nampongeza, lakini Biteko pia ameingia katika wizara ambayo ina kashikashi kidogo na amepewa hiyo kazi baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais akaelezea kutoridhishwa kwake na namna viongozi na watendaji wa Wizara ya Madini wanavyotekeleza majukumu yao polepole na bila kujali maslahi ya nchi. Kama hapa alisema kwamba sheria hiyo imepitishwa na bunge na yeye mwenyewe akaisaini tangu mwezi wa 7 mwaka 2017, lakini mpaka leo miezi 7 bado hawajaisaini kanuni zake ili sheria ianze kutekelezwa, na wahusika wote wapo. Yani mpaka leo hamjaelewa Tanzania wanataka nini, alihoji. Kitu ambacho kilikuwa very interesting katika hotuba yake fupi ya kuapishwa kwa Doto, alisema kwamba yeye sio mwanasiasa mzuri wa kubembeleza na kwamba kama wanataka mwanasiasa wa aina hiyo basi wasubiri atakapomaliza yeye, then ndio waanze kubembelezwa bembelezwa, lakini yeye haendi na hizo issue za kubembelezana. Hebu msikilize hapa mwenyewe.
Inawezekana maneno haya yawafurahishi sana watu wengine, hasa wanasiasa waliozoea maneno ya kubembelezana. Mimi sio mwanasiasa mzuri. Nikishatoka wakati wangu mtawapata wa kubembeleza, watawabembeleza kweli, mtapona mioyo yenu ya kubembelezwa. Mimi siwezi nikabembeleza, sikulelewa hivyo. Mimi I call a stick a stick. Kwa hiyo kabla ya Ijumaa regulation zisainiwe na Wizara ya Madini, mkajirekebishe, mkafanye kazi. Wale ambao mnawafikiri watawasaidia nendeni nao. Wale ambao hawawezi wakawasaidia kumove na hichi ninachokitaka watoweni. Tumebembelezana mno, ifike mahali kubembelezana tuache. Wabaki wakina mama wabembeleze watoto wadogo wadogo. Sisi wakubwa tusibembelezane, tuchape kazi.
Ndio hivyo tena, hakuna kubembelezana. Na kingine ni kwamba amemwagiza waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kushirikiana na naibu waziri na manaibu mawaziri maki wako wawili sasa, katibu mkuu na wakurugenzi wanaohusika katika Wizara ya Madini kuhakikisha kanuni hizo zinasainiwa. Pamoja na maagizo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi wa kamishna wa madini mhandisi Benjamin Mchwampaka na akawa amemteua Profesa Shukrani Elisha Manya kuwa kamishna wa madini na pia kukaimu nafasi ya mtendaji mkuu wa kamisheni ya madini. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Shukrani Elisha Manya alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiolojia. Twende nchini Marekani. Jumapili usiku zimefanyika tuzo zinazoitwa Golden Globe, na miongoni mwa highlights kubwa sana katika usiku huo Ni hotuba iliyotolewa na malkia wa talk show, namzungumzia Oprah Winfrey. Sasa ile hotuba ilikuwa imejaa nondo za kutosha, na baada ya kumaliza watu wakawa na ikazuka mjadala kwamba Oprah Winfrey hiyo hotuba aliyoitoa ni kama vile rais alikuwa anahutubia nchi yake. Huyu Oprah huyu anafaa kuwa rais, huyu anatakiwa agombee urais mwaka 2020, na inadaiwa kwamba anafikiria fikiria hivi kuja kugombea urais wa Marekani, na hii ni kwa mujibu wa marafiki zake wa karibu wawili waliozungumza na kituo cha runinga cha CNN Jumatatu, yani jana. Marafiki hao wawili ambao waliomba wasitajwe majina ili wawe na uhuru zaidi wa kuzungumza, walizungumza usiku wa hotuba ya kipekee ambayo Oprah alitoa kwenye tuzo hizo za Golden Globes ambazo zilifanyika Jumapili usiku na kuchochea mjadala kuhusu uwezekano wa malkia huyo wa talk show kuwania urais wa mwaka 2020. Watu wengi walio karibu naye wamekuwa wakimtaka awanie kwa mujibu wa vyanzo. Chanzo kimoja kimedai kuwa Winfrey bado hajaamua kabisa kuhusu kuwania. Wachambuzi wa masuala ya siasa wamedai kuwa umaarufu na utajiri wake unaweza kumfanya awe na nafasi kubwa ya kuwa mgombea wa chama cha Democratic, chama cha kina Bill Clinton, Obama, Hillary Clinton. Hata hivyo, wapo wenye mashaka iwapo Marekani wanaweza kumchagua tena star wa TV kuwa rais baada ya Donald Trump. Kwa sasa ni mazungumzo tu. Hata hivyo, baada ya hotuba yake ya Jumapili, mashabiki wake wanamtaka achukue fomu awanie urais mwaka 2020. Winfrey alimfanyia kampeni Barack Obama mwaka 2008 na alimuunga mkono Hillary Clinton mwaka 2016. Nina habari njema kwa wanawake ambao wanaishi Saudi Arabia. Nafahamu kwamba SNS pia ina subscribers kibao pande hizo. Naamini watakuwa wanafahamu hili, lakini pia wengine wafahamu kwamba kule bana kuna habari njema kwa wanawake. Viwanja vya mpira huko Saudi Arabia vitawaruhusu wanawake kuingia kwa mara ya kwanza Ijumaa hii, serikali imetangaza kuangalia mechi. Mechi ya kwanza ya soka ambayo wanawake wataishuhudia itakuwa ni kati ya vigogo ambavyo vinaitwa Al Ahli pamoja na Al Batin, mechi ambayo itapigwa Ijumaa hii. Imedaiwa kuwa wanawake wataruhusiwa kuangalia mechi ya pili pia siku inayofuata pamoja na mechi ya tatu ambayo itachezwa Januari 18. Utawala wa Saudi Arabia ambao unafahamika kwa sheria kali zinazowazuia wanawake umekuwa ukiwazuia wanawake kuingia kwenye viwanja vya mpira katika jitihada za kuwatenganisha na wanaume, yani ile physical contact. Unajua Saudi Arabia haitaki wanawake na wanaume wakutane, wagusane gusane na nini nini, hawataki. Hivi karibuni Saudi Arabia imeanza kuondoa vikwazo kwa wanawake, ikiwemo kuwaruhusu waendeshe magari kuanzia Juni mwaka huu. Hiki ni kingine. Kuanzia Juni mwaka huu 2018 itakuwa ni ruksa kwa wanawake wa Saudi Arabia kuendesha magari. For your information, walikuwa hawawezi kuendesha magari, walikuwa hawatakiwi kuendesha magari. Ukikutana na trafiki, mwanamke una kiburi unaendesha gari, basi lazima ulikuwa unapigwa faini na ni kali, kwa hiyo wengi walikuwa hawawezi kukiuka. Lakini kuanzia Juni mwaka huu basi wanawake na wenyewe vile vile wataanza kuendesha magari katika mitaa ya huko Saudi Arabia. Unasikiliza Siku Mpya, mimi naitwa Frederick Bundala, SKT Ruawizi, show ambayo kama kawaida inakujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, na lengo lake ni kukufanya uamke asubuhi ukiwa na ufahamu wa mambo mengi ambayo yanaendelea duniani. Wawekezaji wakubwa wameiomba kampuni ya Apple kutengeneza software ambayo itakuwa inawawekea kikomo cha muda gani watoto wanaweza kutumia simu zao. Wito huo umetolewa na makundi yenye hisa zenye thamani ya dola bilioni 2 ndani ya kampuni hiyo. Kwa hiyo ni wawekezaji wenye nguvu, wanapotoa kauli fulani basi inabidi isikilizwe. Wawekezaji hao wameitaka Apple kufikiria madhara ya matumizi yaliyokithiri ya simu yenye madhara makubwa kiafya katika afya ya akili kwa watoto. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Uingereza Reuters, nusu ya watoto wenye miaka 10 na nchini Marekani wana uraibu aka addiction ya kutumia simu zao. Mimi kwa kweli hapa nyumbani na experience ambayo baby hataki kabisa watoto wake watumie simu, na mara kwa mara tumekuwa tukigombana hata kushika tu simu. Kwa mfano mtoto mdogo Nicole na simu ya zamani kidogo, ni Samsung ya zamani ambayo situmiki hivyo, lakini kuna wakati nilikuwa na install two games ili Unajua kumpa mtoto acheze, lakini mara kwa mara nilikuwa nikimpa basi ilikuwa natokea kesi kwa sababu alikuwa hapendi. Mimi napenda ni mpe dogo nini anachezea gari anaendesha, lakini baby why ulikuwa hutaki mtoto acheze simu? Si anajifurahisha tu, nilikuwa nakwambia kwamba inamjenga akili jinsi anavyopisha magari katika hiyo game.
Inamjenga akili kivipi?
Yeah, kwa nini? I just wanna know.
Hapana, me I don't believe in that.
I just wanna know kwa nini ulikuwa ni kesi, ulikuwa unakasirika?
I don't believe. Sitaki, yani huwa sipendi kiukweli. Sipendi na mimi binafsi, sijui kwa wazazi wengine, lakini mimi kama mimi sipendi kumexpose mtoto sana na simu hizi smartphone, sijui laptops, sijui nini, yani kwa umri kama huo, yani sipendi, sipendi, sipendi. I hate it.
But ulikuwa unaona Nicole alivyokuwa ana enjoy nikimpa simu.
Anaenjoy wapi?
She was so happy.
Come on, stop it bwana.
Wewe hutaki wanao wawe happy?
Mi so happy kivipi? Watakuwa happy subiri.
Happy, si anashika simu anachezea game anaendesha gari.
That's why huwa ni pindi ninapopata chance siku za weekend nawachukua nawapeleka playground, wanaenda kucheza, wanacheza na toy zozote wanazo nani, wata nani ruka kwenye jumping castle, watafanya nini, yani watacheza michezo yote, watachezea humo ndani, watachezea toys, watachora, watafanya nini, wataangalia cartoons, but I don't like them to touch any kind of phones.
Yeah.
I don't like it.
Okay, what's the reason? Nini hasa kwa nini hutaki?
The reason is unajua mtoto ukimzoesha, ngoja nikwambie, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo kwenye simu, vitu vingi sana yes.
It's clean. My phone was so clean. Ilikuwa haina lolote.
I know, I know, but yani sipendi tu yani kumzoesha mtoto ile kushika simu, yani simu kama simu.
Game tu. Hata mara moja kwa mwezi.
No, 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 no. Yani simu kama simu, ni yule ni mtoto, sio mtu mzima, ni mtoto. Kwa nini umzoeshe mtoto kushika simu?
Si anacheza game?
No, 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 no. Yani usimzoeshe. Unaona sasa, ngoja nikwambie, ngoja nikupe mfano. Kuna mtoto mmoja nilikuwa tena hospitali nilikuwa nimempeleka Joji, mtoto wa sister, kwenda kutibiwa macho. Akachukua simu ya mamake, tena anachukua mwenyewe kwenye mkoba. Anachukua simu ya mamake, anajua password, anajua password ya mamake ni ipi. Ti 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 ti, anaingia mle. Can you imagine how can you teach your kid like that? Kwa nini umfundishe mtoto umwonyeshe ajue password yako ya simu? Kwa nini?
Kwa sababu mama yake hamna anachoficha.
Ataingia, ngoja nikwambie, hiyo ni sim wazazi, ngoja nikwambie, hakuna, usiseme kwamba hakuna, subiri.
Hamna picha za yeye na mzee wanafanya nini, hamna. It's clean.
Subiri, kuna picha nyingine. Sasa can you imagine mtoto kama yule anaingia mpaka Instagram. Aya, Instagram ukienda tu kwenye ile searching ile ukibonyeza kwenye searching unakutana na picha za aina gani mle? Unakutana na picha za aina nyingi. Mtu kaposti yuko amevaa tu kichupi, ko nini nini hivyo. Anaposti yani hivyo mapicha ya ajabu ajabu tu. Unampa mtoto simu, anachezea simu, anaona vitu kama hivyo, mtoto mdogo. What kind of a parent you are? Kwa nini? Sipendi mimi mtoto ashike, sipendi. Sipendi. Ngoja nikwambie kitu. Watoto wangu yani sitaki kabisa kuwa expose social media, yani hizi social media sijui nini, sipendi, yani sijui yani
Kwa hiyo ni old school parent, eh?
of course, acha niwe mzazi wa kizamani, acha niwe old school.
Mzazi wa kizamani.
Yeah, of course old school ndo maana ukanipata. You have a beautiful wife and ametu
Ah, wanasema ujisifie mwenyewe, sio? By the way, kuna mtu amekusifia hapa, so I know you're beautiful and that's why tuko pamoja.
Sipendi ujinga.
Haya, kwa hiyo baby anasema yeye watoto wake hataki, marufuku kushika simu, na kwa kweli hiyo imekuwa ikitokea tukigombana mara kwa mara, akiniona nimempa Nicole simu yangu acheze games. Wewe vipi mzazi mwenzetu?
Na hawajawahi shika, waambie tu hawashikagi simu.
Yes, wana muda hawajashika simu, zaidi ya kwamba baba simu imeita, kuna mtu anapiga simu anakuletea, lakini kushika kuchezea simu mama yao hataki hata kidogo. Mimi kidogo moyo wangu uko tofauti, naweza nikawapa mara moja moja, lakini siwezi nikawapa kama mama yao yupo karibu. Wewe vipi mzazi mwenzangu, unampa simu mwanao? Lakini ndo hivyo kwamba kule ambako ndo wameazindua haya madubwasha Wameona kwamba yanasababisha matatizo ya kiakili, kwa ya kisaikolojia pia kwa watoto. Kwa hiyo wanasema kwamba Apple wapunguze ama watengeneze, kwa sababu wao wanaona kwamba sio rahisi kuzuia kabisa. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na simu, kwa sababu wengine wananunuliwa simu zao wakiwa wadogo, mtoto anapokuwa na hizo simu basi kuwepo na software ambayo ina monitor kwamba akifikisha masaa mawili tu ametumia simu inajizima ama inafanya kitu fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna limit ya muda wa kutumia. Asitumie kuanzia asubuhi ama muda wote anaotaka, kwa sababu inatengeneza addiction na inawaathiri katika maisha yao ya kawaida. Wanatakiwa wawe watoto wana socialize kidogo, kwenda kucheza mpira, wachafuke. Unajua tena kama ambavyo baby ameelezea kwamba weekends kidogo wanawapeleka sehemu wanacheza michezo ya kawaida, kwa sababu sisi tunaoishi mijini kwa kweli mazingira yako tofauti sana. Kwa hiyo sometimes hawaishi naturally kama sisi ambavyo tumekuwa enzi ambazo tunaishi katika mawilayani huko ambako kulikuwa kuna normal life. Nitahitaji comments zako wewe mzazi kuhusiana na hili na hii issue. Bado niko na watu ambao wanaishi nje ya Tanzania ama nje ya Afrika, katika nchi za wenzetu huko, nchi za Ulaya, Marekani na kwingine. Vipi jamani, ubaguzi ukoje? Mnakutana na ubaguzi wa aina yoyote, ubaguzi wa rangi ama mtu kukuona tofauti au vipi? Kwa sababu wachezaji kwa kweli wanaendelea kukutana nao sana pamoja na mafanikio yao. Mchezaji wa soka Blaise Matuidi amepokea uungwaji mkono mkubwa kutoka duniani kote baada ya kudai kuwa alinyanyaswa kiubaguzi wa rangi wakati wa mechi ya Juventus dhidi ya Cagliari Jumamosi katika mchezo wa Serie A. Ilikuwa ni mechi ya pili ya ligi hiyo ambayo mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Ufaransa amekumbana na unyanyasaji huo. Mchezaji huyo wa Juventus aliandika kwenye Facebook, "Leo nimeshuhudia ubaguzi wa rangi wakati wa mechi. Watu wadhaifu wanajaribu kunitisha kwa chuki." Klabu ya Cagliari nayo ilionyesha sapoti kwa Matuidi kwa kuandika kwenye Twitter, "Wewe ni mchezaji mzuri, mfano kwa wachezaji vijana. Tunataka tukuombe radhi kama ulitukanwa kwenye uwanja wa Sardegna sababu ya rangi ya ngozi yako, yani kuwa mweusi." Kwa hiyo amepokea support nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanampa pole na kumpa moyo kwamba jikaze, wao ni waoga tu, akiwemo pia Mario Balotelli ambaye anachezea timu ya taifa ya Italia, ambaye pia alimwandikia kitu kupitia Facebook. Kwa wale wapenda selfie, picha za kujipiga mwenyewe kupitia front camera, nadhani hii simu ambayo imezinduliwa na kampuni ya Sony inaweza kawa kwenye chati sana. Sony imetambulisha simu zake mpya tatu: Xperia XA2, Xperia XA2 Ultra pamoja na Xperia L2. Sony Xperia XA2 ina kamera nyuma yenye megapixels 23, kubwa sana hiyo, na ya mbele maalum kabisa kwa ajili ya selfie ina megapixels 8. Kiboko yao sasa ni hii inayoitwa Xperia XA2 Ultra ambayo imeelezwa kwamba ni dual selfie smartphone ikiwa na kamera mbili za mbele zenye 16 megapixels. Na hatari sana hiyo uwezo wenye kamera yenye megapixel 16 tena mbele ya selfie na flash. Hatari kweli kweli, picha zinatoka utafikiri zimepigwa na Canon. Hii ni simu ambayo imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuchukulia selfie, ndio maana imepewa nguvu sana katika ile front camera kwa ajili ya kuchukua selfie. Nayo Xperia LA ina kioo cha HD chenye ukubwa wa inchi 5.5 na kamera ya selfie yenye engo 120 ikiwa na megapixels 8. Kwa uwezo zilizopewa, kamera hizi zitakuwa zikichukua selfie zenye ubora bila kujali mwanga au mazingira uliopo. Kwa hiyo hii ni simu ambayo kwa kweli kwa wale wanaopenda kujipiga maselfie, hii ni simu inawafaa kweli kweli. Tumalizie na nondo za Nikki wa Pili. Ameandika hivi: yule unayemuonea wivu naye kuna wengine na yeye anawaonea wivu. Hakuna mkamilifu wa furaha. Kubali majaliwa yako na uendelee kupambana. Na ukikataa kuwa mtumwa wa tamaa ya vitu, utakuwa mbali na wivu, chuki na kuumia. Kila jambo kwa rehema pambana. Ila sasa hivi kuvimba mjini labda uwe umepigwa ngumi. Ha ha ha, natania. Na akawatakia Usiku mwema kwenu. Aliandika usiku hii. Hiyo ndio nondo ya Nikiwa Pili leo hii, na inatufungia kipindi hiki cha leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Frederick Bundala, Skywalker, SKT Rwawizi. Unaweza ukasikiliza pia kipindi hiki kupitia www.afripods.com ama unaweza kudownload app ya AfriPods katika App Store pamoja na Google Play Store. Hii AfriPods, mimi ni country manager wa Tanzania. Ni kampuni ambayo tuna deal na podcast. Podcast ni vipindi kama hii show hii, Siku Mpya ni podcast. Ni show yoyote ya radio ambayo inaruka kupitia mtandaoni, YouTube, SoundCloud na wapi. Kwa hiyo hii ni platform ambayo mimi nilijiunga nayo mwaka huu, nikachukuliwa kama country manager, yani manager mkazi hapa Tanzania, ndio nashughulika na haya mambo. Lakini ni kampuni ambayo itakuwa ni Afrika nzima, Kenya, Uganda, kuna mtu kama mimi pia anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni nahitaji pia support yenu kule, kwa sababu kuna vipindi vingi sana vya radio ambavyo ni podcast unaweza ukasikiliza. Chill na Sky, show yangu ambayo huwa inaruka kwenye video kupitia Dizzim Online, pia unaweza ukasikiliza kule kama unaogopa kutumia bando nyingi, sababu videos zinatumia bando nyingi kidogo. Audio zinakuwa na bando, hazitumii bando sana. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza vipindi vyangu vya Chill na Sky, vyote viko huko katika www.afripods.com, lakini pia unaweza ukadownload app yake. Kuna vipindi vingi sana. Nimezungumza na Mwana FA hivi karibuni, Vanessa, nimezungumza na Jux, nimezungumza na watu wengi sana, Lady Jaydee nimezungumza naye hivi karibuni, na interview na Zamaradi Mketema inakuja ambayo itakuwepo pia AfriPods, na interview na Mr Paul, msanii wa R&B mkongwe ambaye yuko Australia, na interview nyingi nyingi sana ambazo ziko huko, Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny. Nimehoji karibu wasanii wote wakubwa wa hapa Tanzania, na show zote zipo huko katika www.afripods.com, na app inapatikana katika Google Play Store pamoja na App Store. Hebu download sasa app hiyo ili uweze kuona kazi zangu zingine tena tofauti na hapa SNS. Siku njema, kwa heri.